Leo hii nataka ufahamu tabia za wasanii wa dunia kwenye movie, utofauti wao na tabia zao halisi, yani wakiwa nje ya uigizaji. Najua kuna wale wasanii ambao ukimwangalia unaona kabisa kwamba huyu hata kwenye maisha ya kawaida huyu atakuwa na roho mbaya, au huyu atakuwa hivi hata kwenye maisha ya kawaida. Yani kuna namna unakuwa unajaribu kumcompare yule mwigizaji tabia zake za kwenye movie na maisha yake ya kawaida, kwa sababu kuna waigizaji ukiwaona unaona kabisa kwamba huyu atakuwa kweli ni malaya huyu, kama vile ambavyo anafanya kwenye movie, lakini kumbe unakuta sio. Na kuna wengine tabia zao za kwenye movie ndio maisha yao halisi. Sasa waigizaji wa dunia, umewahi kujiuliza tabia zao ni zipi? Sasa mimi hapa ngoja tuende nikutajie waigizaji wote wa dunia na tabia zao ili uweze kwenda kufahamu. Ijapokuwa kuna wengine tabia zao za kwenye movie ni zile zile hata kwenye maisha yao halisia. Sasa point msingi, ungana na mimi mwanzo mpaka mwisho wa hii video ukapata kufahamu ukweli wote, lakini kama ambavyo huwaga nakwambia mara nyingi zaidi ni kwamba hapa ndio sehemu pekee ambayo utapata story nyingi zaidi exclusively. Kwa hiyo kama ni mara yako ya kwanza kuingia tena channel yetu au pengine umewahi kuingia na hujawahi kubonyeza neno subscribe, basi tazama chini ya hii video upande wa kulia hapo chini utaona kuna neno limeandikwa subscribe. Tumia sekunde moja tu kulibonyeza, ikiwa ni ishara ya upendo kwamba unaikubali sana movie ya Dunia, lakini pia wewe ni mmoja mdau mkubwa sana ambao unaenjoy zaidi hii movie. Sasa mimi naitwa Gabi Official, hii ni Bongo Vibe. Twenzetu mwanzo mpaka mwisho. Waigizaji wale wetu ambao tunawapenda sana kutoka kwenye filamu ya Dunia na jinsi ambavyo tabia zao kwenye movie na kwenye maisha halisia ya jinsi yalivyo. Sasa najua kuna wengine watakushangaza zaidi, lakini all in all, hebu stick around twenzetu. Namba moja, tunaanza na Kavumba. Huyu jamaa tunamfahamu kwenye movie ni mmoja tu ambao anapenda sana mademu, lakini huyu jamaa biashara yake ama kazi yake ni bodaboda, alafu ni mtu fulani hivi wa budget ambayo ni limited. Yaani mwanamke akifikisha kiwango fulani cha kuhongwa na huyu jamaa, basi moja kwa moja lazima aweze kutoa kile ambacho jamaa anakihitaji. Sasa tunaweza kuona kwamba Kavumba ni mtu wa hivi, na ukimwangalia kuna namna fulani hivi kama na reflect maisha fulani hivi ya kawaida. Unaweza kuona kwamba mbona kama Kavumba ndo maisha yake ya kawaida, lakini huyu mshikaji kwenye maisha yake halisi ni mshikaji fulani hivi ambaye ni baba bora kwa sababu ameoa, ana mtoto, lakini pia hana pigo za mademu hata kidogo. Yani ukimwangalia vile ambavyo anafanya kwenye movie ni tofauti kabisa na kwenye maisha yake ya kawaida. Yani mshikaji kwanza sio bodaboda, lakini pia sio maisha, kwenye maisha yake ya kawaida hanaga pigo za mademu, kupenda penda wanawake na vitu kama hivyo, na ametulia sana kwenye ndoa yake. Yani kifupi ndoa yake ina amani. So pengine ulikuwa unafikiria kwamba Kavumba anaweza kuwa ni mtu wa mademu kama vile ambavyo anafanya kwenye movie ya Dunia, basi ukawa ukijua kabisa kwamba huyu jamaa mtu fulani hivi wa tofauti kabisa. Namba mbili, tunakutana na Amani. Wengi tunafahamu kwamba huyu jamaa ni mtumishi ambaye anatumia utumishi wake ama kigezo cha dini kuwalaghai wanawake kupitia dini ili aweze kuwapata kingono. Lakini pia ni mshikaji fulani hivi anagubu. Tunafahamu kipindi ambacho alikuwa na huyu Cindy, yani ni mtu fulani hivi ambaye ukimwangalia anaongea sana, anakuwa anafoka foka bila sababu, lakini pia hashauriki hata kidogo. Cindy alikuwa anajaribu mara nyingi sana kuona anajaribu kumshauri Amani, lakini jamaa alionekana kuwa ni mwanaume fulani hivi ambaye hakubali kushaurika hata kidogo. Lakini pia Amani ana hasira za kijinga na hana msimamo. Ukiangalia kuna wakati Cindy alikuwa anaongea kawaida tu, lakini jamaa anakuja anaanza kufoka katika kipindi ambacho hata unajiuliza sasa anafokea nini? Yaani kipi ambacho kimemfanya mpaka jamaa aweze kufoka? Lakini kwenye swala la msimamo hapa tulikuwa tunaona kwamba Cindy leo hii anaweza kama amekasirika kinoma, alafu jamaa anakuja anaomba msamaha, alafu kesho yake tena anarudi kama vile jana hakuomba msamaha yeye, anamfokea Cindy kwa namna nyingine tena. Kwenye maisha halisia Amani ni kijana fulani hivi wa kawaida tu, mchangamfu, lakini pia sio mtu wa dini sana na ni mtu fulani hivi wa kawaida kama walivyo watu wengine. Sio mtu alishika dini sana kama ambavyo inavyoonekana kwenye movie, lakini pia sio mtu wa kulaghai wanawake kupitia dini na wala sio mtu wa mademu Amani unavyomuona pale. Ni mtu fulani hivi ambaye ametulia na ana ndoa yake, ana mke wake kabisa halali na ndoa yake ina amani tele kama vile lilivyo jina lake. So unaweza ukaona pia kwamba kuna utofauti, ijapokuwa jamaa amejitahidi sana kubeba character ya kureflect ukweli na uhalisia uliopo katika maisha ya watu wengi sana kwenye jamii. Namba tatu, tunakutana na Cindy ambaye huyu kwenye movie ni mwanamke mvumilivu, lakini pia akipenda anapenda kweli. Tumeona Jinsi ambavyo alikuwa amempenda Mudi, akampenda sana, lakini jinsi ambavyo amekuja kumpenda Amani, alimpenda kwa dhati sana na kuvumilia mambo mengi zaidi ambayo alikuwa anakwazika kutoka kwa Amani, lakini bado alijipa matumaini ya kwamba ipo siku moja huyu mwanaume atabadilika. Lakini pia ni mwanamke wa kujishusha sana, kama ambavyo tumeweza kuona mara nyingi unakuta kosa sio la kwake, lakini anajishusha, anaomba msamaha kutoka kwa Amani. So inaonyesha jinsi gani ambavyo kwenye movie alikuwa ni mwanamke wa kujishusha sana na anateswa na mapenzi sana na wanaume tofauti tofauti, kama ambavyo tumeweza kuona Amani amemtesa sana Cindy. Mudi naye ameshindwa kumfanya mwanamke enjoy mapenzi yake kweli, kama vile akawa anamtesa, japokuwa Amani ndo amemtesa zaidi, lakini hivyo tena. Lakini pia Cindy tunafahamu ana hasira za karibu sana, kama ambavyo tumeweza kuona kwenye baadhi ya moments ameonyesha hizo hasira zake, na akifanya maamuzi ameamua kweli kweli. Yani kama akiamua kutoka moyoni, moyo wake ukiamua, basi ni mtu fulani hivi ambaye hanaga dogo kwenye maisha ya movie. Lakini kwenye maisha halisia Cindy ni mdada fulani hivi mpole sana, lakini pia mcheshi kidogo, mpole lakini mcheshi kidogo, na ni mvumilivu kweli kweli. Yani ule uvumilivu ambao anaonyesha kwenye movie, basi ndio tabia yake ya kawaida kwamba waga ni mvumilivu, lakini hateswi na mapenzi, kwa sababu yeye ni mtu fulani hivi ambaye hafagili sana hayo maswala, na japokuwa yeye ni single mama, lakini ni mtu fulani hivi ambaye hafagili mapenzi. Kwa kuteswa kwenye mapenzi, ikiwa ufagili mapenzi ni kitu fulani hivi ambacho hakiwezekani. Namba 4 tunakutana na Jordan ambaye huyu jamaa kama tunafahamu ni mtu wa mishangazi, lakini pia anachanganya na vijana, yani wanawake vijana pia, na ni mtu wa kuwachezea wanawake na kuwaacha. Yani kiufupi hana future na wale wanawake ambao anakuwa nao kwenye mahusiano, lakini pia jamaa hapendi kuoa hata kidogo. Kwa kiufupi ni mtu wa bata. Na kwenye maisha ya halisi pia Jordan waga ni mpenda bata, lakini pia anapenda wanawake japo sio sana kama vile ilivyo kwenye movie, na akipata fursa huwa haachi, yani anajua kuitumia fursa kweli. Tunakuja Suji. Suji bwana ni ukimwangalia kwenye movie ni mpenda vibenteni, lakini pia ni kama vile anazifanya biashara za kuwanunulia mishangazi vijana ili mwisho wa siku aweze kupata pesa. Lakini kwenye maisha halisia ni mama fulani hivi mwenye maisha yake ametulia na vitu kama hivyo. The same pia kwa Feti ambaye tunamuona kwenye movie ni mama fulani hivi mshangazi ambaye anapenda sana vibenteni, lakini pia anahonga sana na ni mwathirika. Lakini kwenye maisha ya kawaida huyu sio mwathirika, ni mwanamke fulani hivi ambaye ana stara zake, ametulia, ana heshima nzuri tu, lakini amejaribu kubeba uhalisia wa maisha halisi ambayo kuna baadhi ya wanawake wanaishi huko mtaani. Namba 7 tunakutana na Kathe, wengi najua walikuwa wanamfahamu. Ana roho mbaya kwenye movie, lakini pia ana chuki, ni king'ang'anizi kinoma na kisilani. Kwenye king'ang'anizi hapa tunaona jinsi ambavyo hatamani kabisa kuona anajaribu kumwacha Manyanya kwamba okay, nimekosa hili sio fungu langu, basi nimwache ende zake, lakini bado anazidi kung'ang'ania mpaka ile siku ambayo ataona kabisa kwamba the final point itakuwaje kwaje. Lakini kwenye maisha halisia usichokijua ni kwamba Kathe kwenye maisha ya kawaida ni mcheshi, ni mstaarabu na ni mtu wa dini kiasi fulani hivi, sio sana sio kidogo, lakini ni mtu fulani hivi wa dini na anampenda kila mtu. Ile roho mbaya ambayo unaiona ya Kathe kwenye movie wala hata sio maisha yake halisia. Kwa maisha yake halisia, yani huwezi kumdhania siku ambapo ukimkuta Kathe kwenye maisha yake halisia. Lakini namba 9 tunakutana na Mudi. Kwenye movie tunamuona ni mlevi, ni mtu ambaye hajui kuicontrol ndoa yake na ana mapenzi ya dhati kwa mke wake. Yani kiufupi jamaa mlevi hajui kucontrol ndoa yake, lakini mapenzi ya dhati kwa mke wake anayo. Lakini ndio hivyo tena, finally anakuja kuachwa na mke wake. Na kwenye maisha halisia jamaa ana mapenzi ya dhati sana, anaicontrol vizuri sana ndoa yake na ni mtu mwenye msimamo, wala sio mlevi hata kidogo. Yani Mudi hatumii pombe hata kidogo. Kwa hiyo ni vile tu anajua kujichetua kwenye movie kutokana na kubeba uhalisia kwa kile ambacho anakiigiza. Namba 9 tunakutana na Violet. Najua hapa watu wengi sana walikuwa wanasubiri kwa hamu. Vi kwenye movie kama ambavyo tunamuona ni mwanamke fulani hivi asiye na msimamo. Anapenda sana kushindana na mwanaume wake. Kwa mwanaume wake akikosea ama akifanya makosa, na yeye anataka kufanya vile vile kama ambavyo mwanaume wake ameweza kufanya. Lakini pia hafanyi mambo kwa akili. Yaani yeye anatumiaga kukurupuka sana kuliko kutumia akili, na kadri muda unavyozidi kwenda unamwona anabadilika sana na kuwa mwanamke mbaya zaidi, kwa mfano tabia za umalaya na vitu kama hivyo. Lakini pia hajui kuihandle kabisa ndoa yake na anaibomoa yeye mwenyewe kwa mikono yake. Lakini ukija kwenye maisha halisi, Vi ni mchangamfu na ana msimamo pia, kwa sababu amekuwa kwenye mahusiano kwenye uhusiano moja kwa zaidi ya miaka 9 kwa mujibu wa yeye kwenye interview mbalimbali ambazo ameweza kuongea. Lakini pia kwenye mahusiano yake sio malaya na ni mstaarabu kwa mumeo. Kwa hiyo unaweza ukaona utofauti wa Violet kwenye movie pamoja na kwenye maisha halisia. Namba 10 tunakutana na Matilda ambaye ni mchepuko aliyemteka mume wa mtu. Ana upendo wa dhati sana kwa mchepuko wake, amewahi kuumizwa sana na mapenzi na ni mnyenyekevu pia, anajua kujishusha na ana mapenzi ya dhati. Sio mtu wa visasi na ana moyo wa kusamehe. Lakini kwenye maisha halisi ni mtu mwenye moyo safi, akatulia kwenye mahusiano yake, ana mapenzi ya dhati na sio mtu wa mchepuko.
Wa mwisho kabisa tumalizie na Manyanya ambaye huyu jamaa ni mtu mwenye mapenzi ya dhati sana kwa mke wake, lakini tabia mbaya za mke wake zinamharibu na ana msimamo, anapenda kutumia akili kuliko nguvu na ana maamuzi ya dhati. Mwanaume ambaye anapenda mwanamke mnyenyekevu na msikivu na moyo wa upendo na anasamehe sana pia, na ni husband material kwa mwanamke ambaye anajua kumpenda. Anasimamia haki. Kwenye maisha halisi jamaa fulani ni mstaarabu sana, hajaoa, ametulia na vitu kama hivyo. So hiyo ni tabia ya waigizaji wa dunia wale ambao wamekuwa wakikubali sana. Pengine kuna mtu ambaye tumemsahau hapa, tuambie kwenye comment section, lakini usisahau kusubscribe, like video kwa sababu the next video inaenda kuwa bonge la benga na utaifurahia sana zaidi. Mimi naitwa Gabi Official, hii ni Bongo Vibe. Hakikisha una subscribe kwa ajili ya kutokukosa next update.